Maalim Seif ambaye ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibari amefariki dunia. Tangazo la kufariki kwake limetolewa na Rais wa Zanzibari Dr. Hussein Mwinyi. Baada ya tangazo hilo, Mwananchi Digital tunakuletea historia ya gwiji huyu wa siasa ambaye ameaga dunia.
Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu. Aidha, natangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Taarifa zaidi za msiba huu na maziko yake zitaendelea kutolewa na serikali kwa ushirikiano wa karibu na familia pamoja na chama cha ACT Wazalendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Maalim alizaliwa Ijumaa, Oktoba 22 mwaka 1943 katika kisiwa cha Pemba, eneo la Nyali Mtambwe. Kati ya mwaka 1950 na mwaka 1957 alisoma shule ya msingi Uondwe na baadaye shule ya wavulana ya Wete kisiwani Pemba. Mwaka 1958 mpaka 1961 alisoma kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule ya sekondari ya kumbukumbu ya Mfalme George katika kisiwa cha Unguja na baadaye kidato cha tano na cha sita katika shule hiyo hiyo kati ya mwaka 1962 na mwaka 1963. Alifanya kazi ya ualimu kwa miaka 9. Hii ni kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1972 katika sekondari ya Fidel Castro iliyoko Pemba na chuo kikuu cha ualimu cha Lumumba cha Unguja. Mwaka huo huo 1972 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya sayansi ya siasa, usimamizi wa umma na uhusiano wa kimataifa. Alihitimu mwaka 1975. Mwaka aliyopata shahada yake ya kwanza mwaka 1975 aliteuliwa kuwa msaidizi binafsi wa rais wa Zanzibari, wakati huo Aboud Jumbe. Alikaa katika nafasi hiyo hadi mwaka 1977 alipoteuliwa kuwa waziri wa elimu wa Zanzibari, nafasi aliyoishikilia hadi mwaka 1980. Jumatatu ya Februari 6 mwaka 1984, Maalim Seif aliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa serikali ya Zanzibari na akaendelea kuwa katika nafasi hiyo kwa kipindi chote cha uongozi wa Rais Ali Hassan Mwinyi kama rais wa Zanzibari. Baada ya uchaguzi wa Oktoba 1985 alipochaguliwa Rais Idris Abdul Wakil kuwa rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Maalim Seif aliteuliwa tena kuwa waziri kiongozi, nafasi aliyoishikilia hadi Ijumaa ya Januari 22 mwaka 1988 alipoondolewa katika baraza la mawaziri na baadaye kufukuzwa Chama cha Mapinduzi CCM. Kufukuzwa kwake ndani ya CCM kulikomesha ujumbe wake wa Baraza la Mapinduzi Zanzibari uliodumu kwa miaka 11 kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1988. Katika siasa, Maalim Seif ameshika nafasi mbalimbali. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM Kati ya mwaka 1977 hadi 1988. Kwa kipindi hicho hicho alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Hata hivyo, mwaka 1982 aliteuliwa kuongoza idara ya uchumi na mipango ya Chama cha Mapinduzi Kitaifa, nafasi aliyoendelea nayo hadi mwaka 1987. Baada ya yeye na wenzake kufukuzwa CCM kwa kutofautiana kimsimamo na wanachama wenzake, waliungana kuanzisha vuguvugu lililoitwa Kama Huru, ambalo matokeo yake ikawa ni kuzaliwa kwa Chama cha Wananchi CUF, yeye akichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kwanza wa chama. Mwaka 1999 alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa CUF, lakini Machi 9 mwaka 2019 akahamia ACT Wazalendo. Tufahamu kugombea uraisi. Maalim ameshiriki katika kinyang'anyiro cha uraisi Zanzibari mara tano mfululizo bila mafanikio, ikiwa ni mwaka 1995, mwaka 2000, mwaka 2005, 2010, 2015 na 2020. Katika uchaguzi mkuu wa kwanza kushiriki akigombea kiti cha rais wa Zanzibari ilikuwa ni Oktoba mwaka 1995 kwa tiketi ya CUF. Hata hivyo, tume ya uchaguzi Zanzibari ilisema Maalim Seif alipata asilimia 49.76 ya kura zote dhidi ya Dr. Salmin Amour aliyepata asilimia 50.24. Alishiriki tena uchaguzi wa Oktoba 2000 lakini akapata asilimia 32.96 ya kura zote. Aman Abeid Karume wa CCM yalipata asilimia 67.4 na hivyo kutangazwa kuwa rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Miaka mitano baadaye, mwaka 2005, ukaja uchaguzi mwingine. Hata hivyo, Aman Karume wa CCM alipata asilimia 53.18 ya kura zote, huku Maalim Seif akipata asilimia 46.7. Oktoba 2010 aligombea kwa mara ya nne kama ilivyokuwa katika zile chaguzi tatu zilizotangulia. Maalim Seif alishindwa na Dr. Ali Mohamed Shein aliyepata asilimia 50.1 dhidi ya kura 49.1 za Maalim Seif. Uchaguzi mwingine ulifanyika, ilikuwa ni Oktoba 2015. Matokeo ya uchaguzi huo yalifutwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibari ZEC na mwenyekiti wake Jecha Salum Jecha. ZEC ilitangaza pia uchaguzi wa marudio utafanywa Machi 20 mwaka uliofuata. Licha ya kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi huo, Maalim Seif aliitisha mkutano wa waandishi wa habari mnamo Oktoba 2015 na kusema yeye ndiye mshindi wa kiti cha urais Zanzibari na alikataa kushiriki uchaguzi wowote wa marudio. Mara baada ya uchaguzi wa marudio uliofanyika Machi 20, 2016, ZEC ilimtangaza Dr. Shein wa CCM kuwa mshindi wa uchaguzi wa marudio uliofanyika visiwani humo. Mwenyekiti wa ZEC Salim Jecha Salim alitangaza kuwa Dr. Shein alipata kura 299,982 kati ya kura halali 328,327 zilizopigwa, ikiwa ni sawa na asilimia 91.4. Hamad Rashid wa chama cha ADC ndiye aliibuka wa pili kwa kuzoa kura 9,734, ikiwa ni sawa na asilimia 3 ya kura hizo. Licha ya CUF kususia uchaguzi huo, matokeo rasmi ya ZEC yanaonyesha kuwa Maalim Seif aliibuka mshindi wa tatu kwa kupata kura 6,076, ikiwa ni sawa na asilimia 1.9. Machi 18 mwaka 2019, baada ya mgogoro wa muda mrefu ndani ya CUF kati ya Maalim Seif na mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Lipumba, Maalim Seif alijitoa kwenye chama hicho na kujiunga na ACT Wazalendo, huku akisema sasa tumeamua kuwa sasa inatosha. Mapambano ya kisiasa lazima yaendelee. Tumeamua kutafuta jukwaa la kufanyia siasa ambalo ni ACT Wazalendo. Alikuja na msemo wa shusha tanga Pandisha tanga, safari inaendelea.
Sababu za kujiuzulu kwake Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba zimekuwa zikibadilika siku hadi siku. Mara Wazanzibari hawamtaki, mara Maalim Seif hamtaki Profesa Lipumba, mara inataka iaminishwe kwa kuna mgogoro baina ya Maalim Seif na Profesa Lipumba. Amekuwa akifanya propaganda za kuwagawa wanachama katika misingi ya Utanganyika na Uzanzibari.
Maalim Seif alichukua hatua hiyo muda mfupi baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliompa ushindi mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Kujiondoa kwa Maalim Seif katika chama alichodumu nacho kwa zaidi ya miongo minne kulitarajiwa kuandika historia mpya katika medani za siasa visiwani Zanzibari, hususan katika uchaguzi mkuu wa 2020. Uchaguzi mkuu wa kiti cha urais wa Zanzibari ulifanyika Oktoba 27 na 28, ambapo Maalim Seif aligombea kiti hicho kwa mara ya sita mfululizo tangu ulipofanyika uchaguzi mkuu wa kwanza uliohusisha vyama vingi vya siasa Oktoba mwaka 1995. Mgombea wa chama tawala cha CCM Dr. Hussein Mwinyi alitangazwa kuwa mshindi wa kiti hicho kwa asilimia 76.27, huku Maalim Seif akiwa mshindi wa pili kwa asilimia 19.87.
Na 35, sawa na asilimia 0.45. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata kura 380,402, sawa na asilimia 76.2.
Akitangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa ZEC Jaji Hamid Mahmud Hamid alisema kuwa wagombea urais walikuwa 17 na waliopiga kura ilikuwa ni 498,786, sawa na asilimia 88.07 ya wapiga kura 566,352 waliojiandikisha. Jaji Hamid amesema kura zilizoharibika zilikuwa ni 10,944, ikiwa ni sawa na asilimia 2.19. Baada ya kutangazwa mshindi, Dr. Hussein Mwinyi alisema amepokea ushindi kwa mikono miwili na kwamba anashukuru kuwa wananchi walio wengi wamemchagua yeye na chama chake kwa miaka 5 ijayo. Ushindi huo ulitangazwa wakati Maalim Seif, ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo na mgombea wa urais visiwani Zanzibari, akiwa amekamatwa kwa mara ya pili. Maalim Seif alikamatwa muda mfupi baada ya kutangaza kuongoza maandamano ya amani ili kutetea haki yao ya kidemokrasia. Hata hivyo, kutokana na takwa la katiba ya Zanzibari, Jumatatu ya Disemba 7 mwaka 2020, Rais Mwinyi alimteua Maalim Seif kuwa makamu wa kwanza wa rais, saa chache tangu kamati kuu ya ACT Wazalendo ilipoazimia kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa visiwani humo. Historia inashuhudia kuwa Maalim Seif ndiye kiongozi mwenye uzoefu mkubwa wa kisiasa miongoni mwa viongozi wa upinzani. Ameshiriki siasa za Tanzania bara na Zanzibari kwa zaidi ya miongo minne mfululizo. Zaidi ya yote, amethibitika kuwa ni kiongozi mwenye msimamo usioyumba. Kwa hatua hii ni vigumu na pengine haiwezekani kuandika historia ya Zanzibari bila kutaja jina la Maalim Seif Sharif Hamad.
Lazima tujenge jamii iliyo sawa sawa sawa. Nitajaribu sana kuhakikisha tunajenga moyo wa kusamehe na kusameheana sawa sawa, kwamba iliyopita si ndwele, tugange nini yajayo. Kwa hivyo wale ndugu zangu wenye hofu kwa Maalim Seif huyu, maana sikia watu hawalali, jamani, huyu akishika serikali sisi tutapona, mtapona sawa sawa.
Hii ni Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.